Changamoto za malezi na makuzi. Inaleta changamoto za malezi na makuzi ambazo wakati mwingine ndio inasababisha watoto wanaoishi na kufanya kazi mitaani, na wakati mwingine inasababisha vitendo vya ukatili wa aina mbalimbali kwa watoto. Ndugu viongozi wa dini, kwa hiyo mtaona tunalo jukumu la kufanya katika kushughulikia changamoto hili na katika kuimarisha malezi na makuzi katika jamii yetu. Tumeandaa rasimu ya mwongozo. Rasimu ya mwongozo ambao utatusaidia sisi wote, kwa maana ya serikali, viongozi wa dini na wadau mbalimbali, tushikamane na kufanya kazi kwa pamoja katika malezi na makuzi. Rasimu ya mwongozo hii inaitwa Familia Bora, Taifa Imara. Mwongozo wa Taifa Wajibu na wazazi wa wazazi na malezi katika malezi ya watoto wa familia mwaka 23. Kwa hiyo kauli mbiu au title, kichwa cha huu mwongozo ni Familia Bora, Taifa Imara. Hii inatokana na ukweli kwamba familia ndio msingi wa jamii, ndio msingi wa taifa. Tukiimarisha familia, kukiwa na malezi mazuri, basi tutakuwa na taifa zuri na jamii nzuri. Na lengo la mwongozo huo kama nilivyosema ni
Nini jamani? Mbona hali imekuwa mbaya, ndoa hazidumu? Mheshimiwa, umetoka kuzungumza sasa hivi hapa kwa kutuelekeza kwamba migogoro ya ndoa ndiyo inayozalisha inachangia kiasi kikubwa mmomonyoko wa maadili. Na ama la pili ni kwamba huku pia kukosa wazazi, walezi, makaka, madada, viongozi mbalimbali, kukosa kuwajibika pia ni katika mmomonyoko wa maadili.
Watoto na malezi ya watoto, hapana hata mmoja hapa ambaye hajawahi kupitia utoto. Najaribu kufikiri kama sisi wazazi wetu wangalizaliwa wakati huu, hali yetu ingekuwaje siku zijazo? Umesema kwa mambo mema mengi sana, na katika uumbaji Mungu katika kitabu cha Mwanzo aliagiza tukaongezeke, lakini waliozaliwa watoto wale kulikuwa na uhalifu kwa mmoja na wengine walikuwa kama salama. Kwa mafundisho haya leo ambayo tutaendelea kujifunza, na katika ufunguzi wako Katibu Mkuu mgeni rasmi umegusia mambo mengi mno mno ya maana sana, mambo ambayo nilikuwa na tafakari pale kwamba hivi tulikuwa wapi huko nyuma, kwani hayafundishwi mashuleni?
Naona kuna.